To be here in the prayer, I mean session.
Kama kuna kitu muhimu kuliko vyote kwenye ulimwengu tulio nao
If there is the most important thing in the world that we're in,
ni mkutano wa maombi.
it's the congregation of prayer.
Ni mkutano ambao hauvutii,
It's a congregation that isn't so much welcoming.
ni mkutano ambao haufurahishi,
It's not a congregation that actually makes us happy,
ila ni mkutano muhimu kuliko mikutano yote.
but it's the most important congregations overall.
Wangapi tunaelewana?
How many of us are we together here?
Unajua, mtu anayeomba
A person who pray is a person who is in need.
ni muhitaji. Umewahi kumwona mhitaji mwenye furaha?
Have you ever seen a person in need who is happy?
Umewahi kumwona mhitaji mwenye kucheka?
Have you ever seen a person who in need who is laughing and rejoicing?
Inawezekana. Inawezekana kwa kuwa leo ni siku ya maombi,
It is possible because today is the day of prayer.
najitahidi kuwachangamsha lakini hamchangamki.
I'm trying up to boost you, but you are not actually getting it because you have a load, a burden.
Ni kwa sababu mmebeba mzigo. Habari njema ni hii,
The good news is this.
bado tunaye sababu ya kufurahi.
We have still a reason to be happy.
Tunaye sababu ya kufurahi
We have a reason to rejoice because those burdens, yes, we carry them,
kwa sababu hiyo mizigo tumeibeba ndiyo, lakini kuna sehemu tunaipeleka ambapo
but there is a place that we are going to land on them where
hatuna mashaka
there is no doubt
kwa mwenye uwezo.
to the person who is the most powerful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la leo linasema, mbona mnaona shaka?
The word of today says, why are you doubting?
Mbona mnaona shaka?
Why are you doubting?
Mbona mnaona shaka?
Why are you doubting?
Mgeukie jirani yako.
Turn to your friend.
Tumia lugha yoyote kati ya hizi tunazozungumza.
Use any of the language that we are advocating here and tell him or her, why are you doubting?
Mwambie, mbona unaona shaka? Tuombe.
Let us pray.
Baba yetu wa mbinguni,
Our Lord, Father in heaven,
tunakushukuru sana siku hii ya leo.
we highly thank you today.
Wewe ni mwema na utaendelea kuwa mwema.
You are good and you'll continue to be good
Kwa kuwa tunaamini hilo,
because we believe in that.
endelea kututendea na kuzidi
Continue to give us and more.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Marko sura ya 4,
In the book of Mark chapter 4,
ukisoma kuanzia mstari wa 35,
if you read from verse 35,
baada ya Yesu kufanya aliyoyafanya kwa mikutano, nikimaanisha kuwafundisha
after the Lord has told the congregation
asubuhi na hata jioni,
from morning to evening,
ikafika wakati Yesu
it reached a point where Jesus, with his disciples,
pamoja na wanafunzi wake wanahitajika kuvuka ng'ambo.
they were forced to cross over the other side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wanahitaji kuvuka ng'ambo.
They were supposed to cross over, and Jesus
Naye Yesu akawaambia wanafunzi wake, na
told his disciples, he told his disciples, and let us cross
na tuvuke hata ng'ambo.
to the other side.
Unajua Kiswahili ni lugha rahisi lakini ni ngumu.
Swahili is a difficult language, but it's kind of simple.
Hajasema mvuke,
He didn't say that you should cross.
amesema tuvuke.
Let us cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hajawaacha wavuke,
He didn't let them cross.
amewaalika tuvuke.
He called them that we should cross.
Usivuke
Don't cross
ukiwa peke yako,
while you're alone.
vuka ukiwa na Mungu.
Cross while you're with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini Yesu anawaambia na tuvuke?
Why Jesus told them, let us cross?
Yesu ni Mungu, anajua kesho yako, leo yako, kesho kutwa yako, sekunde mbili tangu sasa juu ya maisha yako.
Jesus is God. He knows you are tomorrow, you are today, and the day after tomorrow. 2 seconds ahead of over your life.
Na kwa sababu anajua safari hii
And because he knows this way,
kuna dhoruba katikati ya bahari,
there are storm in the midst of the sea.
safari hii kuna mawimbi katikati ya bahari,
And he knows that there are winds blowing and there are tides and waves.
These disciples, they are humans.
ni wanadamu, na kwa sababu ni wanadamu ni wadhaifu.
And because they are humans, they are weak.
Kwa kuwa ni wadhaifu hawatoboi.
And because they are weak, they'll not make it.
Sasa ili watoboe,
For them to make it,
yanipasa mimi pamoja nao tuvuke.
it meant me and them to cross. Me, Jesus, I mean.
Mchana wa leo
In this afternoon,
Mungu anakualika
God calls you
kuvuka pamoja naye.
to cross with Him.
Unasoma,
You read,
anahitaji mvuke pamoja naye.
you're in studies, He calls you to cross with Him.
Ni mgonjwa, anahitaji avuke pamoja naye.
You are sick, He wants to cross over with you.
Familia ni ugomvi,
Family issues, they are struggling and there's no peace.
hamna amani. Yesu anakualika na tuvuke.
Jesus calls you, let us cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu Yesu yupo pamoja nasi,
Because Jesus is with us,
ng'ambo tunafika.
we will reach the other side.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wanafunzi wa Yesu
So the disciples of Jesus,
kwa kweli kusikia walisikia,
they heard it,
lakini hawakuelewa ni nini ambacho Yesu anawaambia.
but they didn't perceive it. What Jesus was telling them.
Inawezekana na wewe umesikia, lakini hujaelewa nini ambacho Yesu anasema.
Maybe you have heard of it, but you haven't perceived it yet. What Jesus is telling you.
Yesu anachosema ni kwamba amini neno langu.
What is Jesus telling you is that Jesus is telling you, just believe in my words.
Nikisema tunavuka,
If he says that we are crossing, we will cross.
tunavuka. Nikisema tunashinda,
If we say that we will win, we will actually win it.
tunashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini Yesu anawaambia hivyo?
Why Jesus was telling them in such a way?
Alitaka tuelewe
He wanted us to understand
imani yetu kwa Mungu
our faith to God should not be in a way of doubting.
haipaswi kuwa na shaka. Ndiyo maana dhoruba inapotokea,
Because when the storms comes, when Jesus comes, he tells them,
Yesu anapokuja anawaambia, mbona mnaona shaka?
"Why are you doubting?
Je, hamna imani?
You don't have faith?"
Yaani hakuamini, hamkuamini lile neno nililowaambia na tuvuke.
You didn't believe in the first time of the word that we will cross.
Kama Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru.
If God says, let it be light, and the light appeared,
Kwa nini akisema tuvuke msivuke?
why when he says, let us cross, and you not cross?
Kama Yesu alisema wanyama watokee ardhini
If he commanded that the animals should come from the earth, and it happened so,
na ikawa hivyo, kwa nini akisema ponyeka usiponyeke?
why when he says, get healed, you should not be healed?
Ni swala la imani kwa neno la Mungu.
It's a matter of faith in the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mashaka ni kinyume cha imani.
Doubt is the word which is synonym against faith.
Ukiwa na imani hupaswi kuwa na mashaka,
If you have faith, you'll eventually have no doubts.
kwa kuwa imani ni kuwa na hakika.
Because faith is the having assurance.
Waebrania 1:1
Hebrews 1 verse 1.
au ni 11:1.
11 verse 1.
Ni kuwa na hakika bayana ya mambo yasiyoonekana,
Having assurance of the things which are not seen.
yaani una uhakika na mambo usiyoyaona.
You have assurance of the things that you can see.
Ndiyo imani.
That is what called faith.
Sasa nini kinachotupa mashaka kwenye safari yetu ya imani?
So what gives us doubt in the journey of our faith?
Tunakutana na tunavyoviona
We meet with the circumstances that we see them.
vinatosha kututisha,
They are enough to scare us.
vinatosha kutukatisha tamaa,
They are enough to make us give up.
vinatosha kutuambia haiwezekani,
They are enough to tell us that it is impossible.
wakati imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana.
While faith is having assurance of the things which are not seen.
Kwa hiyo vitu vinavyoonekana vinatukatisha tamaa.
So the things which are seen make us to give up or get us to give up.
Vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama
The things which can be seen with our naked eyes are trying
vitataka kutuondolea imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu amefanya nini?
What did Jesus do?
Baada ya kuja kwa wanafunzi wake,
After the coming of his disciples,
alinena neno,
he spoke the word.
tulia. Upepo tulia,
The wind come,
upepo ukatulia,
and it actually happened so.
bahari ikawa shwari.
And the sea was still.
Tunazungumza habari za neno.
We speak of the word of God.
Neno la Mungu ni kweli.
The word of God is truth.
Neno la Mungu ni uzima.
The word of God is life.
Yatupasa kuamini neno la Mungu.
We are supposed to believe the word of God.
Nabii Musa alijua hilo.
And come away.
Nabii Musa alielewa hilo
Prophet Moses knew it when he was given a great call.
alipopewa wito mkuu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka
If you read from the book of Exodus, chapter 3, verse 11,
sura ya 3 mstari wa 11, wakati Mungu anamuita Musa,
when God was calling Moses,
anamwambia unapaswa kutoka
that you're supposed to go out, to go to Egypt,
uende Misri ukawatoe wana wa Israeli utumwani.
that you should take the Israelites from the bondage or slavery.
Unajua Musa hakukataa sauti ya Mungu,
Moses didn't refuse the calling of the Lord,
ila Musa alielewa neno la Mungu.
but Moses knew the word of God.
Narudia, Musa hakukataa sauti ya Mungu.
I am repeating. Moses didn't refuse the call of the Lord.
Musa alielewa neno la Mungu.
He knew the word of God.
Maana Biblia inasema, mimi ni nani hata niende Misri nikawatoe watu wa Mungu Misri utumwani?
Because the Bible says, who am I that I must go, that I must go to Egypt and take the children of God from the bondage?
Mimi ni nani?
Who am I?
Sina uwezo,
I am not qualified.
sina mamlaka, sina nguvu.
I have no authority. I have no power.
Mimi ni mwanadamu tu.
I am just a human.
Mimi ni nani?
Who am I?
Muulize jirani yako, wewe ni nani?
Ask your neighbor, who are you?
Una nguvu gani?
What power do you have?
Una uwezo gani?
What power do you have? What authority?
Una mamlaka gani?
What authority do you have?
Unafanya hayo kwa nguvu ya nani?
And what power are you doing such things?
Unafanya kwa mamlaka ya nani?
With what authority are you doing such things?
Musa anaelewa.
Moses knew it.
Sijakamilika,
I am not perfect.
sina uwezo, sifai kuwa mzee wa kanisa,
I have no power. I'm not qualified to be a church bishop.
siwezi kuwa mchungaji, siwezi kuwa shemasi, siwezi kuwa mwimba kwaya kama Bwana hatakuwa pamoja na mimi.
I'm not qualified to be a pastor. I'm not qualified to be a deacon or deaconesses. I'm not qualified to be a singer. If the Lord will not be with me,
Nitaimba kwa kuwa ninaweza kuimba,
I'll sing because I have power to sing.
nitahubiri kwa kuwa ninaweza kuhubiri, nitafundisha kwa sababu naweza kufundisha.
I'll preach because I have power to preach. I'll teach because I can teach.
Ila kama Mungu hayupo ndani yangu,
But if the Lord is not in you, I don't have any power.
sina nguvu. Nitahubiri lakini sina nguvu.
I'll preach without power.
Nitafundisha lakini sina nguvu.
I'll teach without power.
Nitaimba lakini sina nguvu.
And I'll sing without power.
Nitatumia muda mwingi kulihudumia kanisa lakini sina nguvu.
I'll use my most time to serve the Lord, but I don't have a yet God in me.
Bwana anachotualika asubuhi ya leo,
The Lord is calling up this morning.
anasema unapokuja kwangu
He says, while you're coming to me,
usije na cheo chako,
you should not come with your position.
usije na elimu yako,
You should not come with your education or your profession.
njoo kama muhitaji
Let you come as a need,
ili nikukamilishe.
that I might qualify you.
Unajua kuna watu tulitakiwa tupande vyeo,
There are people that people who are supposed to be, to have great positions
ila tumeishia hapo
or to be promoted, but we are there we are
kwa sababu tumeridhika kuwa hivyo.
because we are satisfied to be the people we are.
Mtu wa Mungu hapaswi kuridhika.
A child of God should not be satisfied.
Heri maskini wa roho,
Blessed are the poor in spirit,
kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wake.
because theirs is the kingdom of God.
Usije kwa Mungu kama mkamilifu,
You should not come to God as a perfect person.
njoo kwa Mungu kama muhitaji.
Come to God as a need person.
Mueleze jambo katika uzito wake,
Tell The thing in its matter.
Usirembe tatizo,
Do not furnish the problem.
usipunguze tatizo.
Do not blend it or do not make it.
Unapunguza uwezo wa Mungu.
You're just making God not to manifest His power.
Mungu sio wa mambo madogo.
God is not God of small things.
Mungu ni wa mambo makubwa.
God is a God of big things.
Amesema katika kitabu cha Yeremia 3:3-3,
It says in the book of Jeremiah chapter 3, Jeremiah 33 verse 3.
33:3, niite nami nitakuitikia,
Call unto me and I shall hear you, and I'll show you great
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu
difficulty which you know not.
usiyoyajua. Mwambie jirani yako, bado hujajua.
Tell your friend and your neighbor you don't know yet.
Kuna mambo mengi umechelewa kuyajua.
There are many, many things that you haven't understand yet.
Liitie jina la Bwana mchana wa leo,
Call upon the Lord in this afternoon,
utapata kuelewa mambo mengi.
and you should understand a lot of things.
Utajua kwamba hauko salama,
You know that you are not safe.
utajua kwamba wewe ni muhitaji, utajua kwamba wewe ni maskini.
You know that you are a needy person. You'll understand that you are actually poor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tupungiane mikono.
Let us wave.
Bwana anahitaji kuvuka na wewe asubuhi ya leo.
The Lord needs to cross up with you.
Bwana anahitaji kuvuka pamoja nawe,
This morning, the Lord needs to cross up with you.
lakini pia
But also,
lazima ujue kama ni Bwana anayekuita.
you should understand that the Lord is the one who is calling you.
Hiyo mizigo niliyokuambia usipunguze makali,
The burdens which I said you should not amend or you should not make them easier.
lazima ujue unamueleza nani.
You should know whom are you telling them.
Kuna watu wanafanya kazi ya unasihi.
Come up again.
Kuna watu wanafanya kazi ya unasihi.
That's it. Ah, okay, I get it. There are people who are psychologists.
Kuna watu huwa tunajitahidi
There are people who are trying hard
kushusha mizigo yetu pale
to lower our burdens there to the psychologist
zaidi ya kwa Mungu.
more than to lay our burdens to God.
Unajua namna bora ya kufanya ile kazi inaitwa nini?
You know?
Hiyo ambayo wenyewe wanaelewa.
Okay. Ushauri nasaha.
Ushauri nasaha.
The better way of being a psychologist or a counselor,
Ili ufanikiwe kufanya shughuli hiyo vizuri,
in order for you to be successful in that,
lazima na wewe
you also are supposed to, you should have a person behind,
uwe na mtu ambaye unampelekea mzigo wako.
the one whom you are sending your burdens to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu amemleta Yesu Kristo kwetu,
God has brought Jesus Christ to us,
ambaye anatosha kumweleza haja za mioyo yetu.
who is enough to lay our burdens there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ameinua, amefungua mikono akituita
He has opened his arms, calling us
akisema njoo.
while saying, come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 14
When you read the book of Matthew chapter 14
mstari wa 28,
verse 28,
Yesu aliwatokea wanafunzi wake
Jesus happened to his disciples
wakiwa chomboni,
while they were on the boat on their sailing in the midst of the night.
tena usiku. Wakati wengi walipomwona
While many people saw him,
walidhania ni mzimu wa Yesu,
they perceived it as a spirit.
hawakugundua kama ni Yesu.
They didn't acknowledge that he was Jesus Christ.
Hata Petro hakugundua kama ni Yesu.
Even Peter, at the first glance, he didn't perceive it as Jesus. He didn't perceive it as Jesus.
Ila nampenda Yesu,
But I love Jesus.
nampenda pia Petro.
I love also Peter.
Petro alichokifanya
What Peter did,
akasema, ikiwa ni wewe,
he says, if it was you,
ikiwa ni wewe,
if it was you, command me, Jesus, that I must come to thee through, I mean on the water.
niamuru mimi nije kwako juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ikiwa ni wewe,
If it is you,
niamuru mimi nije kwako
command me to come to thee on the water.
juu ya maji. Yesu alisema njoo.
Jesus said, come.
Petro alitembea juu ya maji.
And Peter walked on the water.
Inawezekana akawa ni mwanaume pekee Aliyetembea juu ya maji,
Maybe it's only one man who tried to walk on the water
kwa kuwa aliamini neno la Mungu
because he believed in the word of God,
lililosema njoo.
which says, "Come."
Wapendwa, asubuhi ya leo
Beloved, in this morning,
majibu ya mashaka yetu yapo katika neno la Mungu.
the answers of our doubts are in the word of God.
Mungu anaelewa habari ya magonjwa tunayopitia.
Jesus understands the things that you're passing through.
Mungu anaelewa habari ya maumivu tunayopitia.
Jesus understands the pain and suffering that you're going through.
Mungu anajua hata ugumu wa masomo tunayopitia.
He knew even the difficulty things in our studies.
Mungu anajua hata hali ya uchumi unayopitia.
He understands our economic status.
Anataka kuvuka pamoja nawe.
He wants to cross up with you.
Anataka uliishi neno lake,
He wants you to live His word, and you will be successful.
nawe utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tupo kwenye ulimwengu ambao
We're in the world where
Yesu mwenyewe alijua kwamba haya maisha tunayoishi leo
Jesus knew that the life which we are living now, they're filled with troubles, they're filled with pain,
ni ya taabu ndiyo, ni ya maumivu ndiyo, ni ya uhitaji ndiyo,
they're filled with different needs.
tunalia ndiyo.
Yes, we're crying.
Alisema maneno yafuatayo.
He says the following words
Kitabu cha Yohana sura ya 16
in the book of John, chapter 16 and verse 33.
mstari wa 33. Anasema maneno haya:
He says these words from the King James Version. I'll read.
hayo nimewaambieni
These things I have spoken unto you,
mpate kuwa na amani ndani yenu.
that in me you might have peace.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
In the world you shall have tribulation, but be of good cheer.
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Halo, ulimwenguni mnayo dhiki,
Hello. In the world there are many tribulations, but be of a good cheer.
lakini jipeni moyo. Hasemi jipeni moyo
He doesn't say be of a good cheer
kwa kuwa ninyi mmeushinda ulimwengu,
because ye have overcome the world,
ila ni kwa kuwa yeye ameushinda ulimwengu.
but he himself has overcome the world.
Na kwa nini anasema jipeni moyo?
Why he says be of a good cheer?
Anamwambia mchana huu wa leo,
He tells you in this afternoon,
yule anayemwamini Yesu Kristo,
the one who believes in Jesus Christ, be of a good cheer.
jipe moyo, maana unayemwamini amekwisha kushinda.
Because the one whom you believed on has already overcome it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako jipe moyo.
Tell your neighbor, be of a good cheer.
Unayemwamini ameshinda.
The one whom you believed has overcome.
Katikati ya maumivu jipe moyo.
In the midst of pain, be of a good cheer.
Katikati ya vilio jipe moyo.
In the midst of crying, be of a good cheer.
Katikati ya kufeli kwingi jipe moyo.
In the midst of several failings, be of a good cheer.
Katikati ya maumivu unayopitia jipe moyo, kwa kuwa unayemwamini,
In the midst of your sufferings, be of a good cheer. Because the person whom you believe on, maybe if it is not Jesus, but because he is Jesus,
labda kama sio Yesu, ila kwa kuwa ni Yesu amekwisha kuushinda ulimwengu.
he has already overcome the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nini zaidi?
What more?
Upewe zaidi ya hicho.
What more shall be given unto you?
Sio tu kutiwa moyo, bali kuhakikishiwa ushindi.
Not only to be encouraged, but also to be ensured the victory.
Ni kweli watoto, tuna wazazi wanaotutia moyo,
It's true, children. We have our parents who always encourage us.
wanasema unaweza.
They tell us you are able to.
Ni kweli unaweza.
It's true that you are able.
Mna wazazi ambao wanawapenda,
You have your parents who love you so much.
wanapatia mahitaji yenu.
They give you of your needs.
Ni kweli wanawapenda, kwa sababu ndani ya mioyo ya wazazi wenu
It's true that they love you. Because in the heart of your parents, there is word of God,
lipo neno la Mungu ambalo ni uzima wa milele.
which is eternal life.
Tahadhari kwa wazazi, kwa kuwa ndani yako kuna uungu.
Cautions, to parents. Because in you there is holiness, because the word says,
Maana neno linasema, neno langu likikaa ndani yenu
if my word shall abide in you,
nami nikikaa ndani yenu,
and I be in you,
ombeni neno lolote
ask ye anything,
nalo litakuwa lenu.
and It shall be yours.
Ukimwambia mwanao utashinda,
If you tell your children that they should overcome, truly they'll overcome.
atashinda. Ukimwambia atafanikiwa,
If you tell them that they be successful, truly it shall happen so.
atafanikiwa. Mchana leo tumeitwa wazazi
In this afternoon, we are called parents to pronounce blessings.
kutamka baraka. Usiruhusu mwanao asubuhi aondoke nyumbani
Don't leave your child in the morning to leave the houses before decreeing the blessings.
hujamtamkia baraka. Nani ajuaye maombi utakayemwombea asubuhi
Who knows that the prayers that you should dedicate to them in the morning will be the protections to wherever they are heading to.
yatakuwa ni ulinzi huko aendapo. Tuna madereva wanaoendesha watoto wetu shuleni,
We have drivers who drive our children to schools.
hawana tumaini kwa Mungu.
They don't have faith in God.
Wengine ni walevi, wana nguvu zao za ziada.
Others are drunkards. They have other extra power.
Inawezekana ni ombi lako la asubuhi
Maybe it's your morning prayer that will make them, all children,
linaweza kuwafanya watoto wote pale ambapo wako yupo
in the midst of where your child is, to be a place where there is safety.
pakawa na usalama. Mungu anatuita asubuhi ya leo, nenda kamwambie jambo.
God is calling us in this morning that you should go and speak a word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaelekea kuomba.
As we are heading to pray,
Wakati mwimbishaji anakuja na kuimba,
as Colista Sango is coming to lead us in singing, we should stand on our feet.
kutuongoza wimbo, tusimame juu. Bwana anatuita
The Lord is calling us
kama watu wa Mungu
as the children of God to live a life of faith,
kuishi kwa imani, kuishi kwa imani,
to live a life filled with faith.
kwa sababu tunapaswa kuishi kwa imani.
Because you are supposed to live a life which is filled with faith.
Bwana amekwisha kutangulia kutueleza
The Lord has already told us the situations that you're passing through.
hiyo hali unayopitia. Inawezekana ipo zaidi ya hiyo, lakini anasema jipe moyo,
It may be more than that. But He says, be of a good cheer, because I have overcome the world.
mimi nimeushinda ulimwengu. Tunapoenda kuimba wimbo namba 124,
I was going to sing the song number 124.
tutapata wasaa wa kumweleza Mungu,
We will have a time, a special time to speak to God.
kwanza kumshukuru
First of all, to thank Him
kwa namna ambavyo amejifunua kwetu,
for the way that He has manifested to us.
amejifunua kwetu,
He has manifested to us.
ametualika tumwamini.
He has called us to believe in Him.
Ni wakili aliyejitolea,
He's an advocate who has given Him freely of all powers.
mwenye uwezo wote, na mchana huu wa leo atatenda jambo gumu zito usilolijua.
And this afternoon, He'll do something great, great and which you don't know yet.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Karibuni tuimbe.
You're welcome to sing this song.
Imba kama mwenye matumaini,
Sing as a person who has been filled with faith.
imba kwa sauti yote,
Sing with your whole voice.
imba kwa imani.
Sing with faith.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Wimbo namba 124, umechoka umesumbuka. Umechoka je, umesumbuka? Tuimbe. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, mwambie kiamini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko.